Wakati huo wa historia ya mwanadamu pakaishi mtu kwa jina la Nimrod, na alikuwa ni wa ukoo wa moto wa Nuhu. Nimrod, tukiamini ukweli wa majina ya Kiebrania kwa mujibu wa kitabu cha Strong Hebrew Dictionary, jina la Nimrod linamaanisha waasi ama shujaa. Kutoka kitabu cha Waebrania walihusisha jina hili na uasi, kwa hiyo jina lenyewe likawa sawa. Naye Nimrod aliishi kwa mujibu wa jina lake, yani akawa muasi. Jina Nimrod, wasomi wa Biblia waligundua ya kwamba linamaanisha Petero ama Patwa kwa lugha ya Chaldea, Babeli na Kiebrania. Vilevile jina hili la Nimrod huko Mesopotamia ni Nutra, lilihusishwa na mungu wa vita aliyeitwa Mshale, shujaa, hodari, aliyesifika na kuenezwa sana wakati wa mwisho wa karne ya pili. Jina lake lilionekana katika ufalme wa mwisho katika ufalme wa Asuru, na ndiye aliyekuwa mfalme wa kwanza kutawala Babeli. Wasomi wamejaribu kusema ya kwamba huyu mfalme ndiye mwanzo wa jina la Ninutra. Kwa hivyo pengine aliitwa jina la Nimrod hapo awali na fundisho la uongo la Ninus, mungu mwingine wa kaskazini, na alifananishwa na Ninutra. Biblia inasema Nimrod alikuwa hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hivyo akawa mtu mwenye nguvu na uwezo wa kuogopwa duniani. Kwa ajili ya nguvu, hekima na utaalamu kama mwindaji hodari wa wanyama waliovamia watu, aliyefahamika kama hodari, shujaa na kiongozi wa kabila lao. Nimrod aliamini kuwa watu wakiishi ndani ya sheria za Mungu hawatafurahia maisha. Aliishi na sheria zake na kujaribu kuwafundisha wengine kuishi na kuamini kama yeye. Nimrod akawa kiongozi wa watu walioishi nchi ya Shinari. Pengine kuna watu hawakufurahia uongozi wake na kukiuka sheria za Mungu, lakini walishindwa kupingana naye. Nimrod aliwakinga watu wote dhidi ya wanyama wakali. Nimrod pia alijenga ukuta kuzunguka miji yote. Matendo kama haya yalimfanya kuheshimika kama kiongozi hodari na kufanya familia nyingi kuketi chini yake. Baada ya miaka michache mji ulienea na kuwa mji mkubwa. Ulikuwa mji wa kwanza mkubwa kujengwa duniani baada ya ule uliojengwa wakati wa gharika. Ulikuwa ni mji wa ajabu. Watu walitoka mbali kuja kutazama mijengo, kuja kutazama kuta na majumba. Nchi hii baadaye iliitwa Babilonia na mji wa Babeli. Nimrod alikuwa mwabudu sanamu, akawa mtu wa kuogopwa sana ulimwenguni. Nguvu zake na utajiri wake ukakua na mji wa Babeli ukakua. Alitengeneza sheria na kusema watu wa Babeli hawataongozwa na Mungu wa Nuhu, bali wataongozwa na serikali ya binadamu. Nimrod akawaamuru watu kutii sheria za shetani na kuabudu vyombo walivyoviona kwa macho yao kama jua, nyoka na vingine. Jina la Mungu wa Babeli ni Bel, na kama jina la Mungu wa Baali ama Bwana. Jina lingine ni Merodachi au Mungu wa vita. Nimrod aliheshimika sana kwa kujifanya kuhani mkuu wa Bel au Baali wa Merodachi. Katika Babeli, mafundisho ya uongo yalianza kuenea kote, karibu kila dini. Hila moja kubwa ya Nimrod ni kukusanya watu pamoja ili aweze kuwaongoza. Ilikuwa ni kujenga mnara wa ajabu wa kuogopwa na kila mtu. Ulikuwa ni mji na mnara wa kustaajabisha kote duniani na mungu wa jua. Hii inaandikwa katika Mwanzo 11 mstari wa 5.
Watu wakawa watumwa wakijaribu kuweka msingi, na baadaye mnara ukainuka polepole wakiangalia mawingu. Mpango wa Nimrod ukaendelea vyema na mnara ukaendelea kujengwa. Mungu akaingilia kati. Aliona Babeli inakuwa mwanzo wa mwanadamu kuwa na kiburi na kufanya mambo yake bila kumshirikisha. Hivyo kuabudu miungu ya uongo kukaingiliwa kati na lugha ikachafuliwa na watu wote wakatawanyika. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalokusudia kufanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, na wasisikilizane maneno wao kwa wao. Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipowachafulia lugha. Kuchafuliwa kwa lugha ilikuwa ni pigo kubwa kwa ufalme wa Nimrod. Hata kuishi na kukaa kwa mwanadamu kukageuka. Hata ingawa watu wengi walitawanyika, wengine waliachwa huko Babeli na wengine kutoka mbali waliitembelea Babeli na wakaongeza idadi. Miaka ilipita, Nimrod akajenga mji mwingine katika nchi ya tambarare ya Shinari huko Babeli. Ufalme wake ukaenea huko Asuru. Watoto wa Kushi, baba yao na ndugu zao, walienea mpaka Asia na Ulaya, na wengine wakaenda mpaka Misri, na wengine wakafika Ethiopia barani Afrika. Kila mahali walieneza mafundisho ya Nimrod ya kumwabudu shetani, na mafundisho hayo yakaenea, kuabudu shetani akiwa ni jua ama nyoka. Nimrod aliamini shetani ndiye mwenye uwezo wa kufungua na kuongeza watu maarifa. Kwa hakika, watu wengine hawakushughulika na hali ya Nimrod kuabudu sanamu. Hao waliona ni vyema wamwabudu Mungu wa kweli, na wengine hawakujali lolote. Shemu ndiye mtoto wa umri mdogo katika familia ya Nuhu na shemeji mkubwa wa Nimrod. Shemu kama kuhani mkuu wa Mungu aliyenenda kinyume na Nimrod na kukataa habari zake. Kifo cha Nimrod hakikujulikana vyema, lakini alikufa. Shem ndiye kuhani mkuu wa Mungu. Aliishi Jerusalem na hata wafalme wengine huko wakawa makuhani kama vile Melkizedek ama Adonai Zedek, kwa kumaanisha Bwana Mungu ni mtakatifu. Abrahamu mwishowe alitoa fungu lake la 10 kwa Shem au mmoja wa makuhani wa Jerusalem. Kifo cha Nimrod kiliwashangaza wengi wafuasi wake. Hawakuamini vile Mungu jua ama kuhani wao aliweza kufa. Wafuasi wengi wakapoteza imani na Nimrod na mpango wake wa dini wa uongo ukaisha nguvu na kusambaratika.